Tandao TV Kenya became a host for the lucky winners of Tatua Tatu on Saturday. Tandao's director Robert Wanyonyi conducted the process by rewarding the winners who couldn't hide their joy after receiving their packages. Our reporter Felix Wanjala now takes us through on how the event went down.
Nipatia hiyo.
Uzidi kushiriki.
So nawaambia kiutaratibu kabisa, mchezo wa Tatua Tatu ni ya ukweli.
Ndio.
Tandao TV director Robert Wanyonyi was privileged on Saturday last week, where he conducted a session of congratulating the lucky winners for Tatua Tatu at Tandao TV station. Several awards were given to the winners, each winner getting a different prize, where they stated on how they participated in playing Tatua Tatu.
Kuna kisu mahali? Naam, tunataka kufungua zawadi hii. Inaitwa Von. Hey, hey. Mtambo ya nguvu kweli kweli. Ndio.
Joseph Otieno, by the name Jos Commander from Siaya County, was happy after he was awarded a full home theater system which costed 26,995 shillings. Here Jos Commander spoke in the Luo language known as Kijaluo, urging citizens from Nyanza region to also participate in Tatua Tatu promotion.
Najisikia vizuri sana kushinda na Tatua Tatu. Leo hii nimekuja kuchukua zawadi yangu aina home theater system. Nimefurahi sana.
Ulishiriki vipi? Labda unaweza ambia watazamaji.
Nilishiriki kwa kucheza na nilienda kwa M-Pesa nikaweka paybill namba 150 150, nikachagua nambari zangu tatu za ushindi, nikaweka Tandao. Baadaye nilipigiwa simu ya kwamba nimeingia kwa draw na nikajichagulia namba. Nilichukua nambari 2, baadaye wakafungua wakapata nimejishindia home theater.
For the first time, Dorcas Oyela from Kitale, Trans Nzoia County stated that from now there will be no darkness in her home. This after the director of Tandao Television, Robert Wanyonyi, awarded her a solar panel with a power-saving battery. This for the courtesy of Tatua Tatu promotion. Oyela said that there will be enough light for the kids to study and for security purpose.
Wacha niseme, wakati nimekuwa nikiambiwa niliona kama ni mchezo. Niliona watu wananienjoy. Lakini siku ya leo wakati nimekuja nikafika mahali hapa, nimeona ni ukweli na ni ukweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wale wenye hawajawahi cheza na wale wenye hawachezi, chezeni hii mchezo ya Tatua Tatu, ni mchezo mzuri na kuna ushindi ndani.
Ndio. Asante sana watazamaji, na bila shaka wale mnatazama saa hizi, una nafasi pia ya kushinda.
Saturday's winners who got different rewards were Joseph Otieno from Siaya County, Dorcas Oyela from Trans Nzoia County. Others who did not present themselves for their rewards were Wilfred Korir, who won 75,000 Kenyan shillings from Webuye, Bungoma County. Francis Odhiambo won a gas cooker worth 30,000 Kenyan shillings from Kisumu County.
Kwa hivyo kuna washindi hapa, niliwaambia kwamba tutakuwa tunatangaza washindi wengine ambao hawajaweza kushika simu vizuri. Joseph Otieno Maloa yuko hapa, ameshinda home theater system worth Kenya shillings 26,995. Ako nayo, mmeiona ikanguruma pale. Alafu kuna Winfred Korir. Winfred Korir, wewe ni mshindi wa shilingi 75,000 na unatoka Webuye. Mwingine Francis Odhiambo Ochieng. Francis Odhiambo Ochieng, mshindi wa gas cooker ya 30,000.
Those who were present that day supported Tatua Tatu's way of rewarding winners, urging that they will also start participating by urging others also to participate in the promotion.
Washiriki wa kanisa letu la Ndugu wa Kristo, ninawahimiza pia muendelee kutatua Tatu na Tandao.
Ndio.
Ni ukweli, it's real.
Ndio. Ndio.
Nimeona washindi, mimi sijawahi ona washindi kwa macho, lakini leo nimewaona, so nimeamini.
Ndio.
Sijashiriki, lakini naenda kuanza leo.
Unaanza leo. Bila shaka.
Leo.
Bila shaka. Christmas Day, I can foresee you having a home theater system.
Tandao's director Robert Wanyonyi urged viewers to participate in Tatua Tatu and promised them that there are still more chances for other winners while having lunch at Antonio's Club Lounge. Felix Wanjala, News.